Hujambo mtazamaji wa Tujengane Plus, karibu na ukaribie katika mafunzo haya ambayo yameandaliwa na Tume ya Ukimwi Zanzibar hapa Michenzani Mall. Ni kwa namna gani ambavyo mafunzo haya yanaweza kupatikana na kuona tunapunguza idadi kubwa ya virusi vya ukimwi Zanzibar, na karibu katika kuyafahamu afya ya uzazi ikoje kwa upande wa vijana, na imetambulikana kuwa asilimia 15 ama umri wa miaka 15 hadi 24, wimbi hili ndilo ambalo linaweza kupata maambukizi makubwa sana virusi vya ukimwi na hata katika afya ya uzazi. Kwenda kufahamu mengi, salia nami Tujengane Plus, Seifu bin Barak.
Anaitwa Dr. Ahmed Mohamed Khatib, ni mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Ukimwi. Tulikuwa na mafunzo haya ya siku mbili kwa wanafunzi na walimu wa vyuo vikuu vya Zanzibar. Lengo kuu ni kuwapa elimu ya msingi ya maradhi haya ya ukimwi pamoja na afya ya uzazi, na tumeamua kufanya mafunzo haya kwa sababu tafiti za karibuni zimetuonyesha kwamba vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 ndio wengi ambao wamekuwa wanapata maambukizo mapya, na vijana wenye umri huu wengi wao wapo katika vyuo vikuu, wako A level. Kwa tukaona kuna haja kuwa target wa wanafunzi na walimu katika maeneo haya ili kupata elimu ya msingi ambayo tunaamini itawasaidia kuwakinga, lakini wawe mabalozi kwa ajili ya kuwafikia wenzao ambao hawajapata nafasi ya kufika. Tuna lengo la kumaliza ukimwi ikifika 2030, kwa maana kwamba hakuna watu ambao wanapata maambukizo mapya, na ili tufike huko, manake elimu inahitajika hasa kwa vijana ambao ndio wengi ambao wanaonyesha kupata maambukizo mapya ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo wito wetu mkubwa, tunatoa wito kwa vijana ambao wamepata elimu hii, walimu wetu wa vyuo vikuu kutusaidia Tume ya Ukimwi Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kufikisha elimu sahihi ya ukimwi ili vijana wetu wabaki kwa salama na nchi yetu kuwa na kufikia malengo ya kumaliza ukimwi ikifika mwaka 2030.
Hadija Ali Hamisi ni afisa wa afya ya uzazi katika kitengo shirikishi ya afya ya mama na mtoto. Leo tuko hapa katika jengo la Michenzani Mall katika kutoa elimu ya kwa vijana ya kuhusu mambo ya afya ya uzazi kwa vijana. Vijana tuliokuwa nao leo ni vijana wa grupu la vyuo mbalimbali vya hapa Zanzibar, Unguja. Ni mada tuliowasilisha kwa vijana ni mada ya kuhusu mambo ya afya ya uzazi kwa vijana. Vijana wetu wa sasa ni vijana ambao wanahitaji hii elimu ya afya ya uzazi kutokana na mwelekeo sasa hivi wa mwelekeo ulivyo wa hapa petu. Sasa hivi vijana wengi hawana hii elimu ya afya ya uzazi kwa vijana, ambayo elimu hii ukiitoa kwa vijana unaweza kuwapa wakaweza kujielewa katika afya yao ya uzazi na kuweza kupata ule uthubutu na uamuzi na unasihi wa kujielewa na kujijua katika afya yao ya uzazi, ili kuwaepusha wasije wakaingia katika vitendo ambavyo sio vitendo vizuri na wakaharibu afya yao na wakawa sio wazazi bora hapo baadaye. Kwa hivyo leo tumekuja hapa kutoa elimu hiyo ya afya ya uzazi kwa vijana ili kuwafanya vijana waweze kuelewa nini umuhimu wa afya yao na uzazi wao ambayo utaweza kuwasaidia hapo mbeleni. Na vile vile tumeweza kuwajulisha kuhusu sisi kama kitengo cha afya ya uzazi kwa vijana tuna vituo vyetu ambavyo viko Unguja na Pemba, ambavyo vituo hivyo vinatoa elimu ya huduma rafiki kwa vijana ambayo inawalenga vijana wenye umri kuanzia miaka 10 mpaka 24 kwa ajili ya kupata huduma hii ya afya ya uzazi kwa vijana, ili kuwaepusha vijana wasiingie katika mambo maovu, wasiingie katika haya maradhi ya ngono, wasiingie katika maradhi ya STI, wasiingie kwenye maradhi ya ulevi, kuepuka na haya mambo ya ukatili wa kijinsia, pamoja wapate kuelewa nini afya yao na vile vile wapate kuamua wenyewe njia gani nzuri wapate kuifuata ili kuweza kuwa vijana bora wa kesho na wazazi bora wa baadaye.
Juma Omar Juma kwa jina, na ni Dean of Student Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar. Tumefika hapa kwenye mafunzo leo kwa ajili ya kushuhudia na kupata maelekezo Namna gani wanafunzi wanaweza kujikinga na VVU, HIV na AIDS. Kiujumla mafunzo yameenda, wamefahamishwa njia za kujikinga na kuna mafunzo zaidi ya namna kijana kujielewa na kuwa balozi kwa wenzake, namna ya kujizuia na HIV. Kwa hiyo hayo ndio mafunzo kwa kifupi yaliyokuwa amezungumza.
Kwa jina naitwa Nadhria Osmani Ali, ni mwanafunzi kutoka chuo cha ICPS na ni waziri wa habari, michezo na uhusiano vyuoni katika serikali ya wanafunzi ICPS. Leo tuko hapa Michenzani Mall kwa ajili ya kupewa elimu ya afya ya uzazi na kupewa elimu ya ukimwi. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi kuhusiana ukimwi, jinsi gani unapatikana, jinsi gani tunaweza kujikinga kuhusiana na ukimwi, na vile vile kuhusiana na afya ya uzazi tumepata elimu jinsi gani tunaweza tukajikinga na mimba za utotoni na jinsi gani tunaweza kujikinga kuto kujihusisha na ngono na maradhi yote ambayo yanaweza kuambukiza kupitia ngono, na vile vile na madhara yake, jinsi gani afya ya uzazi inaambukiza kwa watoto ambao wana umri wa miaka 14 hadi 24.
Mesha Kiezekia Kitova, mimi ni mwanafunzi kutoka chuo cha Karume, lakini pia ni waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi pale. Leo nimekuwa ni miongoni mwa watu wachache waliopata nafasi ya kushiriki mafunzo haya yanayohusu maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia afya ya uzazi. Nitumie fursa hii kwanza kupongeza waandaaji kwa sababu tumepata elimu ambayo ina faida kwa leo na kwa baadaye. Lakini kupitia mafunzo haya na nafasi hii pia nitumie kuomba jamii iweze kutumia njia hizi ambazo tumezidi kuelekezwa kila siku kwa ajili ya kupambana juu ya maambukizi, lakini pia kulinda afya ya uzazi.
Jina langu Sabai Hatibu Muhammad, natokea Zanzibar Muslim College, chuo cha Kiislamu Zanzibar. Mafunzo haya nimepokea vizuri kwa undani, yani nimefahamu zaidi elimu juu ya swala ya ukimwi na uzazi na afya ya uzazi. Kwa hiyo na mimi nimelichukua kwa mikono miwili, nitawafikishia wenzangu chuoni ili na wao wajifunze.
Waswahili wanasema kuwa mshale kwenda porini kamwe haujapotea. Lengo kwanza ni kuhakikisha kuwa mafunzo haya yaliyotolewa hapa Michenzani Mall kuweza kupunguza idadi kubwa ya virusi vya ukimwi Zanzibar, na lengo hasa ni kuona kwamba iweze kufikia asilimia 95, nikimaanisha kwamba wenye virusi vya ukimwi waweze kujitambua ama kujijua, lakini pia hao hao wenye virusi vya ukimwi ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kutumia dawa, baada ya kutumia dawa hizo kupunguza ile idadi kubwa ama kasi ya virusi hivi vya ukimwi. Lakini pia mafunzo haya yameweza kutolewa kutokana na afya ya uzazi. Mengi tumejifunza, na maana hata nawe pia mtazamaji wa Tujengane Plus utajifunza kupitia taaluma hii ama mafunzo haya yaliweza kutolewa hapa na Tume ya Ukimwi Zanzibar. Langu jina ni Sefu bin Baruk na hii ni Tujengane Plus.